Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukirudi katika kipindi chetu cha kisa cha Nabii Allah Yusuf, ikiwa hii ni halaka ya 8, baada ya watoto wa Yaqub alayhi salam kusema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana la fi dhalalin mubin, ya kuwa Yusuf na ndugu zake na ndugu yake ni wenye kupendekeza zaidi kwa baba yetu. Huyu baba yetu yuko kwenye upotevu na haki ile ambayo kwamba sisi twaijua, tena upotevu wa wazi, yani maana yake baba yao amepotea na lile jambo ambalo kwamba wao walitakaliwe. Baada ya hapo kukapita hiwari baina ya mandugu. Sasa baada ya kutambua kuwa huyu Yusuf amebahatikiwa kupendwa na baba yetu, baba amtambua kuliko sisi, tufanyeje? Rai zikaanza kupikwa pale, na kila mmoja kuleta rai yake, na kwa sababu ni sheitani amewaghuri, ikawa haikosekani rai yoyote ya kupita. Ile rai ya kishetani inavyoonyesha ni kwa kulipita mazungumzo fulani, mazungumzo yenyewe natija yake ikawa ni hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala leo aya ya 9 akituambia uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihina, ya kuwa atolea hikaya Mola atuhadithia namna wale mandugu walipofikia haddi ile chuki na hasadi kwa ndugu yao, kwa kuwa amepata mahaba ya baba yao. Basi ina maana kuna mmoja alifikia akasema hivi, uqtulu Yusufa, muweni Yusuf. Na hii yaonesha kuwa kulikuwa na mtu akipangilia katika wale ndugu, kuna mmoja ulikuwa akipangilia yeye ndo asemalo lasikizwa, na ndo maana yeye akaleta uamuzi huu katika aya hii ambayo kwamba uqtulu Yusufa ni fi'lu amri, hiyo waul jamaa ndio fa'il, muweni Yusuf ndio mwenye kuuliwa ni maf'ulu, au itrahuhu ni atfi ya huku pia he ndio maf'ulu, mtupeni ni fi'lu amri pia hiyo. Ardhan waweza kuribu ni dharfu makani, yani sehemu, au waweza kusema ardhan ni mansubun ala naz'i al-khafidh ay au itrahuhu fi ardhin, imeondoshwa ile fi. Au pia waweza kusema ardhan ni maf'ulu thani ikiwa utafanya at-tadhmin hii fi'li ya itrahuhu ukaipa maana ya anziluhu, ay anziluhu ardhan, mteremsheni katika ardhi, ribu vovote. Itrahuhu ardhan ni dharfu makani au ni mansubun ala naz'i al-khafidh, kiufupi mtupeni katika ardhi. Yakhlu lakum ni fi'lu mudhari' ambao kwamba ni majuzumun ala annahu jawabu talabi, kwa sababu pana fi'lu amri nyuma. Hii ni jawabu yake, kama vile ambavyo kwamba tufahamu katika vitu ambavyo kwamba hujazimishwa mudhari ni pale mudhari inapokuja ni jawabu ya fi'lu amri au jawabu talab wenyewe kama wanavyoiita. Ijtahid ni fi'lu amri, ijtahid tafuz, jitahidi utafuz. Ile tafuz ni fi'lu amr, ni fi'lu mudhari imejazimishwa na ile ijtahid ambayo kwamba ndio talab. Kama mfano katika Qur'ani, thumma irji'il basara karrataini yanqalib, ile yanqalib ni jawabu talab. Kwa hivyo yakhlu lakum wajhu abikum ndio fa'il, mudhafun mudhaf ilayhi abikum hiyo, watakunu ni atfi hiyo, takunu pia nayo ni mudhari naqis hiyo, ambayo kwamba pia nao ni majuzumu kwa sababu ni jawabu talab, majzumun ala hadfin wa ala majzumi hadf nun, hiyo min al-af'al al-khamsa. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, hiyo wao, hii wao ndio ismu ya takunu, sababu ni kana, hiyo ni naqis yataka ismu. Min ba'dihi ni jar majrur mudhaf mudhaf ilayhi, qauman salihin ndio khabari ya takunu, mutakuwa watu wema. Sasa katika uktulu Yusufa pana sehemu tatu tunataka tuzisimame kwanza tuzifikirie. Sehemu ya kwanza, atafkiru bilqatli li akhihim as-saghir. Kwanza wale ndugu kufikiria kumua ndugu yao mdogo, alladhi lam yartakib jarimatan wala jariratan, mdogo yule hana makosa maskini alofanya, kosa lake zima ni kupendwa. Na ndo pale utaona mtu akwambia, yani mtu fulani sijui kwa nini hanisalimii, sijui kwa nini hana mazungumzo na mimi. Kumbe we kosa lako ni kuwa wapendwa na watu. Watu wakupenda, basi Mwenyezi Mungu atakutia mtihani. Mtu mmoja hatakataa kuzungumza naye, umemfanya nini? Kumfanya lolote, ni wewe tu. Mwenyezi Mungu amekuwekea kabuli ya kulekewa na watu kupendwa. Hiyo ni maarufu katika maisha. Sasa lam yartakib jarimatan, ndugu huyu mdogo hakufanya kosa lolote, kosa lake nini? Apendwa na baba. Na hii utaona tukumbusha mwanadamu, watoto wa Adam, Habil na Kabil, ilitokea kisa cha kuuana, unaona, na kuonesha kwa mwanadamu anapoingiwa na kufuata wasiwasi wa sheitani, yani sheitani kisha kumuingia mwanadamu huweza akatoa maamuzi yoyote. Sheitani akisha kumuingia mwanadamu, basi mwanadamu huwa sio yule unamtambua wewe, aweza kutoa maamuzi yoyote ambayo kama hata ukiketi peke yako wajiuliza, kweli hivi ni mtu fulani kweli ametoa maamuzi haya? Kwa nini? Nazgha shaitania ikisha kuingia katika moyo wa binadamu hajali lolote. Na hili utaona malaika walikuwa wamelitabiri nyuma wakati wa Nabii Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Akamwambia Mwenyezi Mungu, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Rabbi, wataka kumjalia binadamu katika hii ardhi ambayo kwamba atafanya ufisadi, wa yufsiku ad-dimaa, wa yasfiku ad-dimaa, atamwaga damu, watauana hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna shetani atakapoingia kwa mwanadamu, mwanadamu akafuata ule upotevu wa shetani, basi mwanadamu haogopi kufanya chochote. Kwa hivyo utaona pia malaika hili walilitarajia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitakujalia khalifa katika ardhi, yani binadamu. Qala ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa, watakujalia watauana hawa. Maana jua kuna ibilisi, kuna shetani za kuingia, na shetani akimuingia mwanadamu, mwanadamu inhatta, hushuka ile maanawia ya insania, akawa hana tena. Ya pili ni wakfa wa kuwa mtupeni, muweni, kisha hapo hapo kurudi haraka haraka, kama mtakumua basi mtupeni katika ardhi. Na hili ni sahali kuliko lile la kwanza. Mtupeni katika ardhi nini maana yake? Uqtulu Yusufa, muweni Yusuf. Kisha awitrahuhu ardhan, mtupeni katika ardhi. Lengo nini? Yakhlu lakum wajhu abikum, utafaragika kwa ajili yenu uso wa baba yenu. Yani kana kwamba kama sisi shida yetu ni baba kuwa ampenda huyu Yusuf, sisi mambo ni mawili, ni kumuondosha Yusuf kando na baba ili tupate faragha sisi ya kuwa na baba yetu, baba yetu avutike na sisi. Kwa sababu kama waligundua katika sharti moja ya mahaba au katika kitu kimoja cha kuvutia mahaba ni wewe kuona sura ya mtu kila wakati. Katika sura moja ya kuvutia wewe umpende mtu na uendelee kumpenda ni wewe kubaki kuwa waona ile sura yake kwa njia yoyote ile.
Maanake sasa mitandao imezidi, waweza kuwa uko mbali, lakini kama mko karibu, maanake kila time video call, kila time video call. Au mko karibu, huyu yuko Mombasa, huyu yuko Malindi, mwaonana kila siku kwa video call. Ulimwengu umeendelea. Lakini alhasil wakawa kama watoa yani tabia ya kibinadamu. Binadamu hupenda kuona zile sura za yule anayempenda kila wakati. Sasa wakawa washauriana, mueni ama haina haja kumua, mtupeni katika ardhi. Kumtupa huku katika ardhi, yakhlu lakum wajhu abikum, itafaragika kwenu nyinyi. Tena angalia, imeletwa na lam ambayo kwamba lamu la illa, yani maanake utafaragika, uso wa baba yenu utabaki ni wenu peke yenu. Lakum ay min ajlikum, utakuwa ni kwa ajili yenu. Maana yake sisi tumuondoshe huyu Yusuf awe hayuko kwenye macho ya mzee wake. Atakapokosekana katika macho ya mzee wake, ni njia moja ya kufanya mzee atulekee sisi, kutuangalia sisi, tutakuwa sisi ndio tumefaragika na mzee. Mahaba ya Yusuf yatakaanza kupunguka kwa mzee wetu, mahaba yale sasa atakuwa hana budi mzee kutupenda sisi. Hapa vita vyote ni vya kupendwa, kila mmoja ataka kupendwa yeye. Wakfa wa nini watatu ni kuwa huelewi kosa liko wapi, huelewi kosa liko wapi. Angalau ukisikia haya masala muwe au nendeni mkamtupe sehemu mbali, wewe watarajia labda kurudi nyuma ya kisa kutakuuliza huyu jamaa alikosea nini huyo, ili ujue hizi hukumu mbili, je astahiki? Lakini leo utarudi nyuma wakutakuwa huyu kijana kwamba hufanya chochote nini. Ni Mwenyezi Mungu amemjalia kabuli kufungukiwa kupendwa na baba yake, basi wale ndugu zake wakafanya nini? Wakafanya maamuzi yale. Na namna hii hii binadamu, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe, yawezekana sheitani akatutia fitna tukafikia hadi kuchukua maamuzi ya kutaka kumuua mwenzako, kufikia hadi kuchukua maamuzi kumtaka kumweka kando na uso wa ule anayempenda. Mara ngapi? Waliyadhu billahi min dhalik. Na ni wangapi ambao kwamba huenda kwa sababu ya hikdi au hasadi ambayo kwamba imewaingia kwa mtu mwenzao ambaye kwamba amefungukiwa, au labda Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ana mapenzi kupendwa na watu fulani, au labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsahilishia mambo ya maisha, wakawa panao watu wataketi kinyume, sheitani akituingia tukapitikiwa, tukawa twaleta maamuzi ya kuwaua. Maamuzi ya kuwaua ni wapi? Ni pale sheitani anapokuingia, anapokuambia kwa nini humpangii huyu? Kwa nini huendi kwa mushrikina ukamroga huyu? Kwa nini huendi Mbona shetani hukufanya mpaka ukatoka ukafanya shirki. Ni wangapi leo mtu yuko tayari aende akaingia sehemu akavunje manazi, akatinde mambuzi, aende alale makaburini, aende asijui aveshe manguo ya maajabu maajabu nini, nataka mtu fulani mimi aondoke duniani. Amekukosea nini? Ayo nikera sana mimi kwenye biashara zangu yule. Kwa nini? Kwani mko sehemu moja? La, yeye pia ana biashara, mimi ninao, lakini naona yeye afungukiwa sana. Kosa lake nini? Kosa lake apendwa zaidi na mama. Kosa lake nini? Kosa lake apendwa zaidi na baba. Kosa lake nini? Kosa lake familia yampenda sana kuliko ninavyopendwa mimi. Tukatoka katika mizani kwa sababu ya nazgha shaitania ikatuingia, tukawa twaenda kufanya mambo ya ushirikina, au labda pia ikapelekea mtu kubashir katli, mtu akabashir kabisa, acha tumue, acha nimuue mwenzangu, na ile sitaru huwa imefungwa. Ndio pale utakapoketi kando wajiuliza, kweli ni binadamu amemtolea kisu binadamu mwenzake akamdunga akamua, ama akampiga gani binadamu mwenzake, au akampiga panga? Sababu wewe akili yako waona kama haiwezekani, lakini angalia vitu ambavyo kwamba tuvidharau katika ulimwengu huu, hikdi tu na hasadi yawezekana ikamziba mtu ukaweza kufanya kama vitu kama hivi. Tuchukue ni ibra, ikiwa hawa ni ndugu zake, hawa ni ndugu zake Sheikh, hawa ni ndugu zake, wamefikia ile hikdi inavyoingia na hasad kwa mwenzao, waambiana uktulu Yusufa, muweni. Tena angalieni mshaitani alivyowaingia na kuwatoa ile nini, akawafunika maskini.
Waliyadhu billahi min dhalika. Hata kusema uktulu akhana saghir, mweni huyu ndugu yetu mdogo tumweni, hakuna hata ule ndugu pia, hakuna ule ndugu. Uktulu Yusufa, leo utasoma aya kama hiyo utafikiri huyu Yusuf ni mtu kando, kumbe ndugu yao. Hata ule ndugu pia hakuna. Uktulu akhana, jina kavu, uktulu Yusufa, utafikiri ni mtu wa kando, hawamjui. Hivi ndio binadamu anavyoishi katika maisha, hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sana na hikdi na makri na ghadri na hasadi na sifa za moyo zile mbaya mbaya ambazo kwamba shetani huzitia baina ya jamii, kwa sababu ni hatari sana. Uktulu Yusufa, kisha utaona wakafanya kama kurejea nyuma. Uktulu Yusufa, wakaona hii ni katli ambayo kwamba ni mubashir, maanake tutamua. Haya basi tutafuteni kisibabu, ngala imani watoto wa mitume, basi jamani tusimue sisi wenyewe, tufanyeni aulike kwa sababu. Awitarahuhu ardhan. Ile ya kwanza uktulu Yusuf alikuwa moja kwa moja muo, kisha akaona ile imani ikarudi, hata kama jamani hatumtaki, lakini ndugu. Ndio hii ya pili ni sahali, awitarahuhu ardhan, mtupeni katika ardhi. Kumtupa katika ardhi kuna kuua hapa? Hakuna, lakini takuwa sababu, tasababu iko vipi? Ardhi zamani mbwa mwitu tele, na atatajwa huko mbele. Wajua sisi tukimtupa ni kufa tu kwa vile mazingira yalivyo, lakini takuwa sisi hatukubashir, sisi hatukumua sisi, ameuliwa. Hata kama takuwa sababu sisi, yani sisi tunamtupa, hatukusudia kumua. Kidogo wakarudi chini, itarahuhu ardhan. Wakati ule sehemu kama zile za Kanaan alikuwa ni sehemu ambazo kwamba ukiingia kwenye majangwa huko ukiwa peke yako wewe ni chakula cha wanyama. Sasa wajua sisi tukimtupa huyu khalas, tushapata njia. Kama hatumui sisi, lakini tumtupeni angalaa tutafute sababu. Au tarahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum. Tena utaona ardhan kwa nakira, yani mtupeni kokote huyo, tupilieni mbali. Kiswahili sio kama sema mtupeni, wajua kuna tofauti mtupeni na mtupilieni mbali. Au tarahuhu ardhan kwa tankiri, mtupilieni mbali, yani mtupeni kokote huko mbali ambapo kwamba kutamweka mbali na mzee. Yakhlu lakum wajhu abikum. Na hii tupata falsafa kubwa ya kuwa mwanadamu mara nyingine huwa ana itikadi yeye kuwa karibu na mtu ndo njia ya kupendwa na ule mtu, lakini amesahau kuwa mahaba ni Mwenyezi Mungu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu huingiza baina ya watu. Ni wangapi ambao kwamba waketi na ndugu zao hivi lakini hawapendani, pamba na moto. Ni jamii ngapi ambao kwamba ziko hivi lakini hazishikani, pamba na moto. Ni wangapi ambao kwamba wana ni mume na mke wako pamoja hivi lakini kwenye nyoyo wako mbalimbali, bu'd al-mashriqain, huyu kwa mashariki, huyu kwa magharibi. Kuonesha kuwa mahaba ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, humtilia mja wake. Anayependwa amependwa, hata na ndio maana nasema anayependa hana sababu na anayetukia naye hana sababu. Huwezi kama mpewa mahaba na mtu, huwezi kumpokonya hata ufanye nini, umtupe umuue, ataendelea kupendwa na ule mtu madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingiza mahaba ya ule mtu katika moyo wake. Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum. Iktirahi mbili, ima kumuua ama tumtupeni ardhi mbali, awe mbali na baba. Kumtupa sisi ndo tutabaki na baba, baba atakuwa kila siku atuona sisi, lakini amesahau kuwa labda katika kumweka mbali ndo baba atazidi kulia, atazidi kumpenda. Ndio tutaona huko mbele, si dawa kufanya njama za kutaka kumweka mbali mtu na mtu, bali yawezekana kule kumweka mbali mahaba ndo akazidi. Tutaona huko mbele, yarudi pale pale kwa binadamu. Sisi tufikirie, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga kila kitu. Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum. Kisha wakasema watakunu min ba'dihi qauman salihin, baada ya kumtupa au baada ya kumuua. Na hii baadihi, hii dhamiri yarejea katika masdari ambao kwamba ni yenye kuundika katika hizi fiili mbili, uqtulu Yusufa au itrahuhu yakhlu lakum wajhu abikum.
Watakunu, mutakuwa nyinyi sasa mandugu mliobaki, min ba'dihi, hiyo he yarudi katika masdari ya tarhi ya taraha, ambapo kwamba watakunu min ba'di tarhi au min ba'di tarhihi, mutakuwa baada ya kumtupa qauman salihin, au watakunu min ba'di qatlihi, ikiwa ndilo la kumua au tuacheni hilo ni lile la kumtupa, basi hii he itarudi kama masdari inaandika kama mfano vile kusema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu fanyeni uadilifu, huwa dhamira yarudi wapi? Yarudi kwa masdari inayopatikana katika i'dilu, yani al-adlu aqrabu littaqwa. Kwa hivyo watakunu min ba'dihi qauman salihina, mutakuwa ni watu wenye kusalihi. Na hapa tukimalizia mwisho, angalia binadamu anavyopangilia njama ambazo kwamba zaenda na fikra ya kishaitani. Shaitani amempa binadamu free ama mtego wa kuwa waweza kufanya shari, lakini wewe lile shari tia nia kuwa baada ya kufanya vile utafanya jambo lingine la kheri, utafuta lile la nyuma, utakuwa kuisha. Ukutulu Yusufa, manake kama shetani aliwaghuri, mueni au mtupeni. Baada ya kumtupa mtakuwa vipi? Qauman salihin, manake mtatubia, mtakuwa watu wenye kusalihi. Na hapa tutapata waliyadhu billahi min dhalika, ni wangapi twaghurika katika kuchukua mali ya mtu kwa sababu ya kutiania kwa acha nichukue nifungulie biashara, wata nile hizi pesa za mayatima, wata nile hizi pesa za madaris ambazo kwamba zatoka ni aukafu, wata zile ni michango ya kuchangiwa madaris, ya kusaidia madaris, wacha nile ni aukafi za misikiti, wacha nile nijifunge biashara zangu, kisha sintatoa sadaka tu nawe, kisha sintangala mahali moja kuna maulidi tu mpike tu mara moja. Yani sheitani huja kamghuri binadamu kumwambia fanya kosa hili kubwa, kisha si utamwabudu Mungu tu milele kabisa, utaenda zako hija, utaenda zako umra, utatoa sadaka, utakuwa wewe ndio wasimamia vituo vya kidini kwa kufuta lile kosa la nyuma. Waliyadhu billahi min dhalik. Hii ndio watoto wa Sayyidina Yaqub washauriana, tumueni, tumtupeni, baada yake tutatubu, tutakuwa ni watu wema. Watakunu min ba'dihi qauman salihina, tutakuwa ni watu wema. Lakini angalia shetani naye anavyopanga na shetani anavyotushawishi. Ukiangalia ibara ya lugha, uktulu Yusuf, katika kuwa hakumwambia muweni baadaye. Sasa hivi akili zilizotuma muweni moja kwa moja au mtupeni. Angalia katika kufanya haramu, taajilul haram, sheitani hukumghuri binadamu, fanya sasa hivi zini, kisha utaenda tu, utaenda Ramadhani utapiga tarawehe mzima na ile zina ya Shabani tafutwa tuna basi kuna kutofutwa bwana dhambi hizo. Umeona, katika kufanya kosa shetani huja direct moja kwa moja, zini, uwa, mtupe mbali huyu ndugu yenu. Umeona, mueni ndugu yenu, mtupe mbali. Lakini katika masala ya kurudi nyuma, kisha mwambia watakunu min ba'dihi, yani baada yake. Katika haramu amefanya taajili, katika tauba amefanya taswif. Watakunu min ba'dihi, baadaye. Ndio pale mtu hufanya kosa, huzini, huiba, hudhulumu, kisha baadaye sitaomba toba. Kabla hajaomba toba hudhulumu tena, ujue. Kabla hajafanya hivi hudhulumu tena, kabla hajafanya hivi hudhulumu tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nazgha shaitania ambayo kwamba iko yatembea kwa binadamu. Binadamu huzunguka na akili yake ikamzunguka, akaona hili ndio lenye kusulihi. Watakunu min ba'dihi qauman salihina, mutakuwa watu wema, yani baada yake mutatubu, baada yake mutafanya mambo fulani, baada yake mutaleta istighfari. Ndio hata mmoja asema istighfari hii haina maana yote, istighfari hii haina maana yote. Ndo mmoja katika wenye kusema asema hii istighfari yetu yenyewe yahitaji istighfari, au toba yetu yenyewe yahitaji toba. Ile toba yenyewe yahitaji toba, ile istighfari yenyewe yahitaji istighfari. Hapa mwisho tupateni funzo moja. Sheitani aweza kuja kutuhuri kufanya kosa kubwa kwa madai kuwa baadaye utaomba toba. Ni hatari sana. Hatujui mimi na wewe tutakufa lini. Yawezekana pale umebashiri kile kitendo ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wala hatujui kukubaliwa toba kama tutaweza kukubaliwa. Wawezekana ukafanya jambo la makosa, baadaye ukawa wafanya makosa mengine, ikawa ndo basi. Na hii aya yatuonesha wazi katika haramu sheitani amefanya taajil, muweni Yusuf, mtupeni, Lakini watakunu min ba'di, maana yake hatakuwa shaka kufanya toba, atakwambia umemdhulumu shilingi 50, si mdhulumu na shilingi 100. Umechukua zile 50,000, si uchukue na 100,000. Umezini na binti ya watu, si ujaribu tena nasi siku nyingi. Ramadhani hiyo mbele, ukimaliza Ramadhani hivi umeingia katika tumeingia katika maasi billahi wal iyadhu billahi wal iyadhu billahi min dhalik. Sasa si kuna mbele hapo bana, utafunga tu Alhamisi na Ijumaa. Shaitani ndivyo alivyo. Wa yuridu shaitanu an yudhillakum dhalalan ba'ida, shaitani ataka kuwapoteza upotevu wa mbali, na atabaki kuwa ndo adui yetu mkubwa. Tutosheke na aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.